Na kwingineko ni kwamba matayarisho ya mashindano ya ndondi ya The Awakening Tournament yataandaliwa siku ya Jumamosi ugani Impala, Nairobi, huku shirikisho la ndondi nchini likizidi kujiandaa kuimarisha hali na viwango vya mchezo huo hapa nchini. Mashindano hayo yatajumuisha jumla ya vitengo 11 vikiwemo vile vya super middleweight, middleweight, lightweight na cruiserweight. Miongoni mwa watakaoshiriki ni bondia Daniel Wanyonyi wa Kenya ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kitengo cha super middleweight. Wanabondia kutoka nchi za India, Uganda na Bongo pia watashiriki mashindano hayo. Aidha, wanabondia wa humu nchini wameshauriwa kuhakikisha kuwa wamefuata kanuni za sheria wanaposaini kandarasi kwa mashindano ya kitaifa.
Come all the way from India. Now India has gone up. In the Commonwealth, India wameonyesha maajabu. They have done something good. So we need also to make sure that what these people have done today, bring our brothers from India to here. That's good for professional boxing. This is a good opportunity for everybody in professional boxing. Mungu atubariki. Wale wako pale, kesho watu mwenye kushinda ashinde, mwenye kushindwa, next time you are going to win.
To sensitize the boxers that they should not sign contracts without at least some legal advice. They could source legal advice or involve the commission when they are signing contracts. You see, sometimes the commission is hands are tied, because when someone signs a contract without the commission being aware, then something happens, the commission's hands are tied. We can only advise in as far as the legal bit is concerned.